Hello everybody, hello again, Voice of Siraji hapa ni Mr. Hello again. Na kwenye touchline ni kuhusiana na posti ambayo ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Bernard Morrison. And kama unavyofahamu kwamba weekend hii kutakuwapo na mechi za klabu bingwa kwa maana ya klabu ya Simba siku ya Jumamosi tarehe 18 wakiwa wenyeji wa timu ya Raja Casablanca, lakini pia siku ya Jumapili kutakuwepo na mtanange wa kombe la shirikisho barani Afrika hapo hapo katika uwanja wa Mkapa kati ya klabu ya Yanga kama wenyeji, lakini pia TP Mazembe kutoka Kongo kuwania nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali, na hii ni hatua ya kwenye makundi. Na kuelekea katika mchezo huo, Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuonesha mwonekano wake mpya, lakini pia ameweza kutabiri gemu hizo ambazo zitachezwa siku ya Jumamosi kwa maana tarehe 18 na siku ya Jumapili kwa maana ya tarehe 19. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha 4 ambazo kwa muonekano wa sasa Bernard Morrison atakuwa anaonekana kama Matola. Of course, Matola ameingia kwenye headline sana katika sports kutokana na muonekano wake wa kunyoa kipara alafu anaachia udevu namna hii. So Bernard Morrison na yeye ameamua kufanya kama ambavyo kafanya Matola, naye kanyoa upara kaachia udevu fulani hivyo kushiba kabisa. Kama hautoweza kumwangalia vizuri sana, unaweza kumfananisha na moja ya comedian ambaye anafanya vizuri sana anaitwa Kapoza, ambaye wengi wanamjua katika zile sini zao za kuchekesha kama Simba na Yanga and Viziwi, au sio? So Bernard Morrison kashare picha 4 ambazo picha ya kwanza ilikuwa ikimuonesha na picha ya pili ilikuwa ikimuonesha pia, na ya tatu ikimuonesha amekaa, lakini picha ya nne alikuwa ikimuonesha amesimama, lakini kuna ishara kwa maana ya kidole kimoja cha mkono wa kulia, lakini pia kidole kimoja cha mkono wa tatu. Sasa twende kwenye caption ambayo alikuwa ameiandika. Morrison ameandika kwamba I know I now look like a mouse, so don't even bother yourself to tell me. Just call me Mr. Panya. Last slide tells you the results of the weekends. Hapa akiwa anamaanisha kwamba najua sasa hivi inaonekana kama panya. Panya hapa alivyomaanisha ni ile mouse ya kwenye kompyuta. Akasema usijisumbue kuniambia, we niite tu Mr. Panya, kwamba wewe hata usipate tabu kukwambia bana unafanana na kitu fulani, no? We niite tu bana, mimi naitwa Mr. Panya, ama wewe unaitwa Mr. Panya Bernard Morrison, au sio? Lakini pia akamalizia akasema last slide tell you the results over the weekend, kwamba picha ya mwisho inakupa matokeo ya weekend hii. Na hapa picha ya mwisho inaonekana mkono mmoja wa kulia kidole kimoja, lakini pia mkono wa kushoto ikiwa inaonyesha kidole kimoja. Maana yake ni kwamba kwenye gemu ambazo zitapigwa weekend hii kwa maana ya Simba dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia Yanga dhidi ya TP Mazembe, matokeo yatakuwa ni 1-1. Huo ni utabiri wa Bernard Morrison. Lakini pia ameweza kushare jina lake jipya ambalo sasa hivi anatamani ama anapenda mashabiki zake wamuite kwamba nao ni Mr. Panya. Clatous Chama Kibwana nao walikuja kudondoka kwenye comments. Na hapa anasoma comments ya Clatous Chama, anasema hapa alianza kwa kumtag Selemani Matola, akaendelea kusema kwamba you didn't tell me you were brothers with, akamtagi pia Bernard Morrison kwamba haukuniambia kwamba wewe ni ndugu na Bernard Morrison, kwamba mbona hukuniambia mapema kwamba wewe na Bernard Morrison ni mtu na kaka yake ama mtu na mdogo wake. Na hii ni kutokana na namna ambavyo Morrison sasa hivi anaonekana, lakini pia Selemani Matola huwa anaonekana siku zote. Na hapa Bernard Morrison alikuja kureply akasema hapana, me am panya and he is embe bolibo, kwamba hapana, mimi ni panya na Selemani Matola ni embe bolibo. Sasa embe bolibo sijui hapa anamaanisha nini bolibo. Of course, ni namna tu ambavyo Bernard Morrison tumemzoea akiwa ni mcheshi na anapenda jokes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hali ambayo ameizoea katika maisha yake, ni lifestyle fulani hivi ambayo always kaizoea. Na hapa Kibwana pia alikuja kucomment, Kibwana Shomari yeye alicheka tu akaweka na emoji za kucheka pia akamtag Bernard Morrison, kwa maana ya namna ambavyo Morrison muda wote ni mtu ambaye anapenda kuchekesha, ni mtu ambaye anapenda masihala na vitu kama hivyo. So wewe una mtizamo gani kutokana na muonekano mpya wa Bernard Morrison? Lakini pia jina lake jipya la Mr. Panya, kubwa zaidi ni utabiri wake wa game ambazo zitachezwa weekend hii kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia Young Africans dhidi ya TP Mazembe, kwamba game hizo zitaisha kwa ushindi wa 1-1. Weka comment yako hapo na nikukumbushe tu kuendelea ku stay tuned kwa taarifa zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again.